Misri. Dominic Salamba, habari yako?
Safi za kwako?
Nzuri, uko poa?
Namshukuru Mungu.
Namshukuru Mungu. Mara mwisho tuliongea na ukanihakikishia Young Africans anaweza kule akaondoka hata na alama moja
Na nikwambia Yanga atafuzu.
na Yanga atafuzu.
Bado Yanga ana nafasi ya kufuzu.
Lakini mambo sio mambo.
Kwa nini sio mambo?
Hii ni ile tofauti na CR Belouizdad, kwa sababu CR Belouizdad tulikuwa tunaangalia upande mmoja tu wa Young Africans aweze kushinda magoli kuanzia 4, lakini hii inategemeana na mechi ya mwisho ya AS FAR Rabat dhidi ya Al Ahly kule nchini Misri.
Na ndio maana ya mchezo wa mpira siku zote, mchezo wa mpira unapozungumzia Yanga atakuwa bingwa, manake Simba afungwe, na Simba akiwa bingwa manake Yanga afungwe, Azam awe bingwa manake Yanga apoteze.
Ukiangalia Al Ahly ndio maana
Mpira wa miguu ni mchezo ambao unaathiri, yani matokeo yake yanaathirika na pande zote. Leo tunapozungumzia ubingwa manake kuna mwingine atapoteza, mwingine atashinda, lakini hii ni mechi ambayo kuna timu mbili ambazo zinacheza. Factor ambayo unafikiria Yanga inaweza ikamkuta, hata FAR Rabat nayo inaweza ikamkuta pia the same, kwa sababu bado FAR Rabat anaweza akapoteza na Yanga naye akapoteza. It's possible. So unanielewa, sio? Akafungwa na Yanga naye akafungwa pia. Kwa bado Yanga akashindwa kwenda kwa sababu ya kuto kuwa na alama na akawa nafasi ya mwisho. Lakini the same vile vile FAR Rabat anaweza akatoka sare, Yanga akashinda akabaki nafasi ya tatu. Kwa hiyo ni kundi ambalo liko open. Matokeo ya mwisho kote yana impact. Kwa sababu kwanza Ahly anataka nafasi ya kwanza, FAR Rabat anataka kufuzu, lakini Yanga anataka kufuzu. Kwa hiyo ni mechi ambazo zinaweza kwenda kutoa matokeo. Kwa hiyo Yanga wanachokifanya wao ni kwenda kucheza kupata matokeo ya ushindi pasipo kuangalia matokeo mengine. Matokeo mengine yanakuja kutoka baada ya mchezo kumalizika, ndio mnakuja mna count. Kwa hiyo ukisema kwamba leo Ahly atakwenda kutoka sare, maana yake huo tena unakuwa sio mpira wa miguu. Kinakuwa ni kitu kingine. Mpira wa miguu ni matokeo matatu: kushinda, kutoa sare. Kuna sio mara ya kwanza kuona hizo scenario zikitokea, si mara moja, si mara mbili. Mwisho siku watu wamekuja either kuchukua ubingwa au kufuzu kutegemea matokeo ya mara ya mwisho. Hapa tunapozungumza kuna mechi kati ya Esperance na Petro. Yeyote anaweza kafuzu kwenye mechi ya mwisho. Kwa hiyo ni michezo ambayo mimi binafsi wakisema calculator, mpira wa miguu una calculator siku zote. Calculator maana yake ni hesabu.
Ya Yanga haijagoma bado.
Yaani kugoma ni kama vile ya Simba ndio ishagoma. Kwa maana hamna option inayokupa matokeo. Sio, unanielewa? Yaani una option yoyote ambayo ukiipa. Lakini kama kuna option, nafasi ipo. If there is an option, Yanga angefungwa goli 2-0, maana yake ingekuwa hakuna option. Yaani huwezi ukazungumza kitu hakuna, lakini bado option ipo. Kwa hiyo mimi naona kwamba bado na nafasi, na ukiangalia kwa namna ambavyo wanacheza, kwa namna hali ambayo wanacheza, na mimi itakuwa ni mechi nzuri. Kwa hiyo tusubiri kwa Jumapili, atakayepata matokeo na mwingine akapoteza, mwingine apata faida. Kwa sababu hata hao ukiangalia nani hao FAR Rabat, nao pia naiombea Yanga ipoteze au itoke sare. Sasa how could you tuzungumzie Yanga, kwa nini tuzungumzie wale sasa? Kwa sababu kama Yanga alienda kutafuta alama moja na akaikosa. Si unanielewa? Akaikosa. The same. Kwa hiyo kwa nini tuangalie upande mmoja? Maana sasa tunakuwa tunazungumzia ushabiki na sio mpira.
Yanga mechi inayohitaji, tumeona Gharib JSM atakuwepo pale Jumapili uwanja New Amaan Complex. Kwa Guantanamo wanahitaji Guantanamo?
Guantanamo Bay.
Guantanamo Bay ndio uwanja New Amaan Complex.
Wa Amani, yes of course.
Kuna wale ambao wanaamini kwamba ule uwanja ni mgumu kupata alama tatu, kupata yani magoli kuanzia 3 na kuendelea, ambao Young Africans ili waweze kujiweka katika nafasi nzuri, kama wale watapoteza basi washinde magoli kuanzia 3.
Anaongea uwanja mgumu ana bezi zipi?
Umeangalia michezo ya hivi karibuni Young Africans hivi ya hivi karibuni amecheza na AS FAR Rabat, amecheza na Al Ahly.
Mingapi? Amecheza na nani? Sasa kwani mpira unafanana? Kwani hapo Benjamin Mkapa Simba Yanga wamecheza mara ngapi? Si mara nyingi, lakini mara ngapi yalifungwa magoli matano?
Kawaida.
Si mara moja. Mpira manangu ni kwamba manangu ni kwamba yani uwezo ukasema eti uwanja mgumu kwa sababu kuna mtu alishinda goli moja.
Magoli 5 na 1.
Kushinda goli moja au kushinda goli nyingi inategemeana na mpinzani unayekutana naye. Si unanielewa? Na aina ya timu ulionayo na ambavyo umeweza kujipanga. Unaweza ukaenda katika uwanja wako nyumbani ukapoteza, unaweza ukaenda ukashinda. Ndio maana ungesema uwanja ni mgumu, hata kule FAR Rabat ameshinda goli moja. Hata Egypt Yanga alifunga magoli mawili, hakufika matatu. Kwa kila kiwanja ni kigumu kutokana na opponent unayecheza naye. Sio aina ya kiwanja, halipo hilo. Uwanja uko pale pale, ni neutral ground. Ukifanya makosa utaadhibiwa. Mtu akifanya makosa unamwadhibu. Kwa hiyo hatuwezi tukasema tu uwanja wa Amani mgumu. Yanga amecheza pale mechi kadhaa za Kombe la Mapinduzi, Kombe la Muungano, hakuwahi kushinda magoli matatu. Sasa au kama si uwanja uwe mgumu. Hao ndio katika mwendelezo ujue kuna namna ya kutengeneza syndicate ya kitu kionekana hakiwezekani kigumu. It's not a football. Yaani kwamba kitu yani una kilemba katika ugumu wake yani.
Kwamba yani akili yako ishatune mtu kwamba hawawezi kufuzu. Kwa utaanza magoli matatu mengi. No. Mpira wa miguu matokeo yanaweza yakapatikana. Yanga alifunga Belouizdad magoli 4 siku ya kwa Mkapa.
Kwa Mkapa.
Lakini msimu uliopita hakukosa goli moja. Ilikuwa wapi?
Kwa Mkapa.
Kwa tena haukuwa mgumu. Sio unanielewa sio ninachokizungumza.
Na kupata.
Kama alishinda magoli 4 pale pale. Lakini mechi iliyofuata na MC Alger goli moja. Kwa hiyo kilichofanya wasipate goli moja sio Benjamin Mkapa, ni uwezo walionao against na nani? Na mpinzani wake basi. Kwa hiyo kama JS Kabylie wakija na uwezo mzuri, atakosa magoli au ushindi si kwa sababu ya uwanja, ni kwa sababu ya ugumu wa mpinzani aliyekutana naye. Lakini pia jua kwamba JS Kabylie naye anataka nafasi ya tatu, kwamba akishinda anachukua nafasi ya tatu na anaongeza pointi. Kwa hiyo sio mechi ambayo pengine Yanga anakwenda kupewa tu pointi hivi, hapana. Ni mechi ambayo lazima waende wakacheze, wapambane, wapate matokeo.
Endapo Young Africans atashinda, AS FAR Rabat kule atafungwa, atakuwa analingana point. Kuna ambao wanajiuliza ni nini ambacho kitamfanya Young Africans ili aweze kupita katika hatua ya robo finali hali ya kuwa yeye na AS FAR Rabat watakuwa na pointi sawa.
Hii shida itakwenda kwenye goal difference ndio itakachokuamua. Mpaka sasa tunapozungumza muda huu, Yanga ana negative 2, anadaiwa magoli 2, FAR Rabat ana positive 1. Kwa hiyo akifunga goli moja FAR Rabat, maana yake itashuka na kuwa 0 aggregate, magoli ya kufunga na kufungwa, atakuwa na 0 akiwa na alama 8. Kwa hiyo Yanga akishinda magoli mawili naye atakuwa amerekebisha, wote watakuwa na 0 kwa 0. Kwa hiyo kitakachoangaliwa pale, alishinda magoli mengi ni nani? Kwa Yanga kama FAR Rabat akifunga goli moja, ili Yanga apunguze mambo yasiyo mengi, inabidi ashinde magoli mangapi? Matatu. Si unaelewa? Lakini FAR Rabat ukiangalia mpaka sasa FAR Rabat ana goli moja la Ahly, ana goli moja la nani? La Yanga, ana goli moja la nani? La JS Kabylie. Yanga ana goli moja la nani? La Ahly, la FAR Rabat. Kwa hiyo akipata magoli mawili, yeye atakuwa na magoli mangapi? 4.
Advantage ipo kwa Yanga.
Itakuwa kwa Yanga. Ndio tunachotaka kukizungumzia hapa. Kwa hiyo ni mechi ambayo wanatakiwa wao washinde tu magoli kuanzia matatu ili kuwa comfortable. Kuanzia mangapi? Matatu. Sio kitu kirahisi, tunazungumza kutengeneza uwezekano wa kupata nafasi ya kuweza kuendelea mbele. Lakini pia wakiombea FAR Rabat apoteze mchezo, kwa sababu ukipoteza ni negative tu. Si unaelewa? Yaani ukipoteza maana yake inakuwa ni nini? Ni negative.
Nini kinakuaminisha ya kwamba Young Africans robo finali wanayo?
Sasa mimi nimeangalia timu zote nne. Yaani nimeangalia timu zote nne. Kwa maana kwamba nimeangalia kwa sababu hata mechi ya juzi Yanga kupoteza kwa maana ya kuzidiwa uwezo. Mimi kinapenda kwamba Yanga alipoteza kutokana na athari za hali ya hewa. Hali ya hewa ilikuwa rafiki kabisa.
Mvua.
Yaani ilikuwa ni ngumu. Huwezi mtu kuona, ilikuwa mechi imechezwa katika mazingira magumu dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho. Sio kitu rahisi kuweza kukimanage. Sio kitu kirahisi kuweza kucheza. Kwa hata hivyo walipambana sana kupata, kwa sababu katika mtu ambaye umetokea nchi ya tropical ambayo vipindi kama vile ukutani navyo, yani Yanga hata katika msimu mzima hajakutana na mvua hii moja ya staili ile hakuna. Lakini sana kwenda kwenye nchi yenye baridi usiku na mvua, kwa kile ambacho kiliwafanya baadhi ya wachezaji kuweza ku lose concentration na kufanya makosa na wakaadhibiwa. Lakini kwa maana ya ubora wa timu Yanga na FAR Rabat kwa sasa hivi Yanga ni bora, hata kama ukiamua kuwapeleka katika uwanja neutral ana nafasi. Lakini pia ukiangalia katika kundi lao, Ahly bado ni timu kubwa. Ndio maana ameweza kudominate kupata alama moja moja kwenye kila nchi. Na alikuwa akienda anakuwa na mpango wa kutafuta sare, ukimfunga anainuka anarudisha anakaa vile vile. Kwa hiyo ni timu ambayo ina energy kubwa. Alienda pale Morocco akafungwa moja, akawa aggressive, akarudisha goli, akatulia, akapata alama moja. Amekuja Tanzania akafungwa moja, akaongeza energy, akachomoa, akawa sawa. Amekwenda nani Algeria bila bila. Kwake hajafungwa mchezo wowote. So unaelewa? Kwa hiyo ni timu ambayo ukianza kufanya comparison ubora wake ni wa hali ya juu. Kwa hiyo if all factors remain constant, Ahly ana deserve kuweza kushinda kwenye huo mchezo. Lakini pia nikiangalia JS Kabylie mchezo za mwisho walivyocheza bado hawako vizuri, bado wako disorganized, bado wanajitafuta. Nikiwaangalia compare na Yanga, naona Yanga wana advantage. Kwanza wako nyumbani, lakini pia wana kikosi kizuri ambacho anaweza akapata matokeo. Sababu hata mechi ya kwanza ya away ni ule tu uzembe wa watu kutokutumia nafasi zao. Ilikuwa Yanga anapata matokeo pale Algeria, wote tunakumbuka. Yeye ndio aliketi nafasi za wazi nyingi ambazo kina Dube kina Ekua hakuweza kuzitumia. Kwa hiyo anaweza akamudu vizuri na akapata matokeo. Kwa hiyo ninachoangalia, naangalia ubora walionao Yanga versus ubora wa JS Kabylie. Namuona Yanga ana nafasi ya kushinda magoli mawili na kuendelea kama akiwa na utimamu na kama kumaliza nafasi.
Kuna baadhi ya wachambuzi na mashabiki wa klabu hii ya Young Africans, kuna namna walikuwa wanaona kama kocha Tuseme kama alianguka kwenye kupanga kikosi katika hizi mechi za mwisho hizi mbili dhidi ya Al Ahly na dhidi ya AS FAR Rabat, kwa sababu ilikuwa inaonekana kwamba Young Africans walikuwa wanasogea sana nyuma kulinda goli lisifunge, hali ya kuwa walikuwa hawana matokeo. Kuelekea mechi hii, kocha aingie na mfumo gani Young Africans wakiwa na uhitaji muhimu wa alama tatu?
Nakwambia kila siku issue ya mfumo ni ya benchi la ufundi. Hata huyu ambaye anaongea mwalimu alikosea ni kuto kuheshimu mpira na kuto kujua mpira. Ujue unaweza kuangalia mpira katika engo moja. Sawa eh? Usiangalie kwenye engo nyingine ya pili. Watu hasa mwalimu hajajilinda. Ile mechi ya Yanga na FAR Rabat ilikuwa Yanga ana option tatu: ashinde, atoke sare, akifungwa lisizidi goli moja. Si unaelewa? Vitu vitatu. Kwa hiyo kwa mtu mwenye akili huwezi kwenda kufunguka, kwa sababu ukifunguka unaweza kujikuta unashinda magoli mawili afu unafungwa matatu, shughuli inakuhamishia pale pale. Wewe umpata mawili, unaweza kupata matatu na yuko nyumbani. Unaona, hakufunguka Yanga mechi ile.
Baada ya goli kuingia alifunguka basi.
Hakufunguka Yanga. Mimi ndio nakwambia sasa. Tukisema timu haifunguki sio kwamba haiwezi kushambulia. Si unaelewa? Yaani kufunguka sio timu ishambulie. Haikuwa open play. Kuna muda tu timu yote inapokwambia hamna kipindi kirahisi kuweza kufungwa kama muda ambao mnakuwa mmetoka kupata goli. Kwa hiyo Yanga baada ya concede goli ilikuwa lazima waweze kupush kidogo, lakini bado kwenda kwa tahadhari. Unaelewa si? Bado kwenda kwa tahadhari. Ni mechi ambayo ilikuwa lazima wao waweze kukaa nyuma, waweze kulinda hizo option ngapi tatu, zote zisiweze zikapotea. Maana pale wangekuwa wamefunga goli la pili, maana leo tungekuwa tuongee hapa, ingekuwa tumecha kukamilisha nini? Ratiba. Kwa hiyo wakati mwingine inakuwa ni ngumu kuweza kumjaji mwalimu kwa sababu mipango anayopanga yeye wewe huwezi kuiona. So unaelewa si? Ndio ambacho kimeweza kutokea. Kwa binafsi naamini kwamba yeye na benchi lake la ufundi, sawa, ndio wanajua nini ambacho atakwenda kuingia nacho, kwa sababu tunapozungumza hapo wao ndio wanafanyia assessment zile video za opponent, ubora wao wakiwa away, wakiwa sisi tunazungumza wengine na pengine tuliona hiyo JS Kabylie mechi moja, lakini wao wana full details za hizo timu. Kwa hiyo watapanga kitu ambacho nafikiri wao kitakuwa kikosa, lakini pia wakati mwingine wao ndio wanajua utimamu wa wachezaji. Hivi tunavyozungumza muda huu, manake watu wako mazoezini wanafanya mazoezi, kama wameingia kesho, kesho kutwa. Kwa hiyo anaweza kujua hali ya mchezaji ikoje na kuelekea kwenye mechi ni mwalimu na benchi lake la ufundi, sio wewe. Wewe utakaa hapo unasema pengine hapa pango basi nani mdathiri haya, lakini haujui mazoezini nini ambacho kinachoendelea, anafanya makosa gani. Kwa mwisho siku tuache walimu wafanye kazi zao. Sisi tuangalie tu mapungufu ya kiufundi ambayo tumeyaona, na kwa maana tu ya kutoa mawazo, lakini sio kuona walimu wao sio bora. Kwa hiyo ifike hatua wachambuzi wao wana skills kuliko walimu, ni kitu ambacho hakiwezekani. Ingekuwa hivyo kila mtu angekuwa kocha.
Pacome kaongelea sana katika ile mechi. Kuna ambao alisema kwamba alikuwa hana kiwango kizuri, kocha hangemtoa. Kwa upande wako ni nini ulikiona kwa Pacome mechi dhidi ya AS FAR Rabat kule?
Kweli hakuwa kwenye ubora. Hakuwa kwenye ubora.
Sababu itakiwa ifanyike.
Hasa sio sababu ifanyike. Yaani hapo ndio ambako tunashindwa watu kuelewana. Yaani alipangwa kwa kazi maalum. Unajua kila mtu anapokuwa anapanga kwenye mechi, mwalimu anakuwa na mpango maalum. Kuna mtu unaweza kumpanga kiwanjani akawa anafanya timu yako iendelee kuwa salama. Pacome alikuwa kila akishika mpira, sawa, anakutana na watu watatu. Watatu. Maana ile inakwenda kufanya Yanga wapate big space, lakini pia waweze kuwapunguzia kazi walinzi. Kwa hiyo alikuwa anashindwa kutengeneza mwendelezo baada ya kuwa na watu watatu. Yaani akapata mpira, ana watu watatu. Anashindwa kudevelop kitu kingine kipya kwa vitu vikubwa viwili. Kwanza mazingira ya hali ya hewa, lakini pia na malengo ya mchezo husika. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima aendelee kuwepo ili kwenda kuongeza concentration kwa upande wake. Ni kama mwalimu aliamua kuanzisha Depu. Ameanzisha Depu akijua kwamba Depu katika hali ya kawaida hawezi kukabwa na mchezaji huyu mmoja. Depu lazima awe na watu watatu au wawili. Kwa hiyo ukimweka kiwanjani hata kama hafungi, uwepo wake tu unapunguza mzigo kwenye, unapunguza load katika eneo la kiungo na defense. Na si lengo letu ni kuweza kutafuta sare au moja la kushtukiza. Mpaka pale ambako alivyoona amepoteza goli ndio akamwanza kumuingiza Dube, at least kama ikitokea chance aweze kufanya nini? Kumchukua kila mpango. Au unakuwa sio upande mmoja. Mpango yote uwanjani unaangalia pande mbili, positive na negative, alafu unapima kipi kina umuhimu au kinakaribia kutokea kuliko kingine. Kwa hiyo mimi binafsi nafikiri ilikuwa ni sawa tu. Na ndio hata ambao wanaomba Boka, mimi nawashangaa sana. Boka akafanya makosa ambayo ni beyond of his capacity. Sasa angefanya nini?
Ni kawaida yake.
So kawaida yake uwezo wake umeishia pale. Yaani uwezo wake yeye.
Ndio maana wanailia kwamba kocha aanzie na Shabalala.
Sasa kwa nini Shabalala kwanza? Unajua kwa nini Shabalala alitolewa? Hawaangalii mpira. Kipindi cha pili Yanga Wale FAR Rabat walikuja na spidi mpaka half time bila bila. Wameingia lazima wapate goli. Shabalala ameshakimbia sana. Ilifika tu alichoka. Kwa hiyo lazima uingize nguvu mpya. Mtu ambaye atakwenda kuongeza ulinzi, sema defense, na akaingia, yakatokea makosa. Lakini yale makosa sio ya Boka peke yake. Wakati ule mpira unapigwa rebounds, nikuulize pale ulimwona Max? Ulimwona Duke? Ulimwona Mudathiri haya? Walikuwa wapi? Au ule mpira ilikuwa lazima ukiokelewa na Mwamnyeto aende kucheza nani? Boka. Sio unanielewa sio? Ule mpira bora Mwamnyeto kupiga kichwa kuokoa, ilikuwa lazima akacheza Boka. Lakini pale palikuwa pa defense ya Yanga against wachezaji wa nani? Wa FAR Rabat. Kwa kama usingeenda kwa upande wa Boka, ungekuja katikati, hao huku bado wangefunga. Kwa timu ilikuwa timu katika. Palikuwa pana gap na wao walikuwa wamekuja wengi. Palikuwa pana watu karibia 6 au 7 wa FAR Rabat dhidi ya walinzi wanne wa Yanga. Kwa hiyo mimi binafsi nafikiri ile ilikuwa ni collective mistake, sio ya mtu mmoja. Kama ambavyo watu wanapenda ku pinpoint fulani, hapana. Lakini pia Boka manake pale uwezo wake umefikia pale. Kwa hiyo kama Yanga wanataka wapate kitu kingine cha ziada ni kutafuta mtu mwenye uwezo zaidi. Boka hawezi kutoa kitu kingine kipya zaidi ya kile. Ukimlaumu unamuonea.
Huoni kuna haja kocha kwanza na Dube kwa kile ambacho tumekiona baadhi ya nafasi alizikosa, kwa sababu tunajua Dube anaweza kukosa nafasi tatu lakini ya nne ikawa goli.
Hiyo swali nishakujibu sana kwamba game plan ni ya mwalimu.
Bado huoni haja? Asala.
Yaani mimi naheshimu mpira kwamba game ya plan yeye ndo anajua anataka ingie na kitu gani.
Unasema
Yaani wewe, yaani mimi na wewe tunaangalia tu, lakini mwalimu ndo anajua madhara. Wao ndo wanakaa na mifumo, wao ndo wanaangalia kila kitu kiwanjani.
sasa uangaliaji wako huoni kwamba kuna haja ya Dube?
Kwa hiyo inategemeana na plani. Kwani juzi Dube hakucheza?
Yaani dakika zoingia hakufunga, lakini kawaida yake
Alifunga? Hakupata nafasi? Sasa nini? Kwa hiyo sisi tunaingia kutafuta kawaida au
kuna umuhimu wa aanze, kwa sababu tunajua kukosa magoli matatu la nne lazima itakuwa goli.
unajua kama utapata nafasi tatu kwenye mechi, unajuaje kazi zitakuja tatu?
Tushamuona kwa nyuma.
Ushaongea nao kwamba labda leo tutakuwa nafasi tano?
Tumemuona kwa nyuma.
Hamna, haipo hiyo. Hii ile zile sio ligi.
Ungeondoka na Depo.
Ndio inabidi aanze leo. Kwa upande wangu nafikiri hapo ndio ni muhimu kwanza katika hiyo mechi.
Tumalize na hili, nini kifanyike kuelekea mechi ya marudiano ya Young Africans dhidi ya JS Kabylie uwanja wa nyumbani New Amaan Complex kuondoka na alama tatu muhimu?
Yanga tu ni kujitahidi kutumia nafasi. Ndio changamoto walionayo kwa sasa. Wanatengeneza nafasi nyingi sana, lakini uweze kuzitumia, ndio mnaongea aanze Dube. Sawa, lakini kwa kweli nafasi nyingi ambazo wanazitengeneza kuna kukosekana utulivu. Kwa sababu Dube anakosa magoli, Max anakosa magoli, sijui nani anakosa magoli. Kitu ambacho katika michuano ya kimataifa hakina afya, kwa sababu sio wakati wote utapata nafasi nyingi kiasi za kuweza kuzitumia. Michuano ya kimataifa inatakiwa kupata nafasi moja uweze kuiconvert, ufunge, vitu vingine viendelee.
Shukrani sana.
Karibu tena.